The spirit of excellence.
Theme ni gani?
Spirit of excellence.
Wow. Mpigie makofi. So the theme is the spirit of excellence. So we are looking, tunaangalia huyu jamaa anaitwa Daniel. First, excellence is the quality of life and conduct that reflects God nature through diligence, integrity, wisdom, faithfulness by the help of the Spirit. Oh, mnaandika notes? Hebu angalia neighbor wako kama ako na kitabu.
Hawana, hawana,
Kama ako na notebook, ako na Bible,
Ako nayo.
ako na kalamu.
Yes.
hawana hata kitabu hawana.
Mwambie next time asiwache.
Backbenchers ni wabaya aje.
Sawa sawa. Sawa. Tunyamaze, tunyamaze. Nyamaze. Nikikuona ukiongea unakuja unanisaidia kuhubiri hapa hapa mbele. Utakuwa interpreter wangu.
Mimi sioke tena we.
Mimi naongea na Kiswahili, naongea na Kikale. Sawa sawa.
Amen. Amen.
So, excellence is the quality of life, is the quality of life and conduct that reflects God nature. Excellence is the quality of life and conduct that reflects God nature through diligence, wisdom, integrity, and faithfulness by the help of the Holy Spirit. Praise God. Huyo mwenye anachukua kamera amelala, muamshe. Mwambie ache kulala tena.
Anyang'anywe.
So excellence is something that ina reflects God nature. Tukiangalia for example Daniel was not distinguished by the position alone. Tunaambiwa kusoma ni vizuri. Sawa sawa. Na let me tell you one thing. Wewe umepata this opportunity ati unaweza kaa shule na usome, don't take it for granted. Praise Jesus. I remember when I was in Form 3 in November, tulienda ministry Turkana. Praise God. Na amefika Turkana? Haujafika. Utafika in future. So, in Turkana, the way mnaonaga kwa TV, haikuangi rumors, inakuanga hivyo. Unaona nyumba moja iko hapa, ingine unaipata iko pale juu ya mlima. Praise God. Huko watoto wanakaanga tu hivyo. Utapata tu na kashati peke yake. Praise God. Ati wewe unaona uko na uniform. That ati uko na mpaka leg warmers, naona wengine wako na jumpers. Don't take it for granted. Mzazi wako ameng'ang'ana sana akulete shule usome. Tafadhali don't joke. Unajua tunaonanga the same way that your parent ako, hata utakuja siku moja, utakuja kukuwa parent one day. And maybe saizi huwezi feel hiyo uchungu ya kuitisha pesa because that is your right. But ukiitisha hiyo pesa, itisha na with a good reason. Kuna watoto wanasomea chini ya mti. Na wewe unaona at least hata unazibwa na mabati hata unini jua. Haupati jua. Mtoto anakujaga anaingia shule saa 4. Ikifika saa 6 yeye ashatoka. Because anajua safari anaenda ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. It is not for granted. Ati wewe uko shule na unasoma na mko mpaka na walimu. Huko hivyo unapata hata walimu ni wawili ama mmoja. Bwana asifiwe. Na bado mtafanya exam nao. So don't take for granted. Wewe kukua shule, wewe kusoma. Tukisoma, kila mtu huanga anataka kuexcel kwa maisha.
But tukiangalia mtu kama Daniel mahali walikuwa wameenda, hata yeye alikuwa anasoma huko. Bwana Yesu asifiwe. So Daniel was not distinguished by position alone. Many held office, he stood because of what lived inside him. Daniel hakuwa anakuja tu anasimama, anaanza tu kuongelesha watu hivyo. Holy Spirit mwenye alikuwa ndani yake na God alikuwa na yeye, huyo ndio alikuwa anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jana usiku revival tuliambiwa that wengine wanataka hauna that nini, that capacity ya kuhold, yani haujafikia ya kiwango cha kuhold the capacity. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio ni prepare this sermon na nikuja ni preach hapa. Nimeomba, nimeambia God ani direct, nimeambia Holy Spirit ani direct. You cannot, hauwezi tu kuja hapa tu usimame tu uanze kuhubiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niko sure saizi nikiita mtu hapa asimame asalimiane, kuna mtu hawezi. Mwingine ataanza kutetemeka magoti, mwingine aanze kaa anataka kulia. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Daniel hata yeye alikuwa amesoma. Shadrach, Meshach na Abednego hata hao walikuwa wamesoma. Bwana Yesu asifiwe. So the scripture says he had an excellent spirit. An excellent spirit inakuanga ndani yako. You do things with integrity. Unaona beshte yako ako hapo mbele na wewe kuna swali umeshindwa hapa kwa exam. Unaona nimuulize ama niwaache, nimuulize ama niwaache. Kakitu kanakwambia aje? Muulize. Hiyo umefanya vizuri kweli? Umefanya vizuri? Hata kama hii maisha ni kusaidiana, fanya mtihani yako. KCSE unafanyaga mtu wa kwanza ako pale, mwingine ako pale. Hakuna mahali unaweza copy. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona neighbor yako analala unamwamsha. Let's explore what spirit of excellence in book. Number one, let's see how the spirit of excellence inafanyaga kazi. Na hope mnaandika yenye mnaandika. Nikienda haraka mnaniambia niende polepole. Sawa sawa. Spirit of excellence begin within wewe. Spirit of excellence haiwezi kuja tu once hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuja tu once, ina begin ndani yako. The Bible says from the abundance of the heart the mouth speaketh. So tunaambiwa that mimi najua tunaambiwa ukikosea mtu ndio unajuanga true colors. Mimi nikikuja tu hapa hivi napita hivi kimakosa nikanyange huyu akasirike tu aniite umbwa wewe. So ni kumaanisha anaongea kenye iko ndani ya nini? Kwa hivyo nini imejaa huko ndani? Bwana Yesu asifiwe. Kenye iko ndani yako ndio huanga inakutoka.
Imejaa
Because hawezi niambia that utaenda sherehe ukule nyama na ukule mchele and then ukuje uvomit ugali, hauwezi, si ndio? Kenye iko ndani yako ndio huwa inafanya nini?
inatoka.
Inakutoka. So the spirit of excellence begins within, ndani yako. So ukikosea mtu, hiyo ndio time unajuanga huyu mtu akikasirika anakaanga aje. Mimi I cannot remember siku ya mwisho nimetusi mtu. Bwana asifiwe. Mtu atakuja hapa hivi, hata maybe ni yeye amenikanyanga, aniongeleshe tu vibaya, nimwangalie tu hivyo nicheke. Praise God. That is wisdom. Unatumia nini? Wisdom. Because huyo mtu mkianza hapo hivyo kurudishiana yeye, utajipata utakuwa tuna ile guilt that nimefanya kitu mbaya. Bwana asifiwe. So the spirit of excellence ina begin wapi? Ndani yako.
Na haiwezi begin ndani yako kama hujafanya nini? If you are not born again. Because you are not in the light. Bwana asifiwe. Sisi tumekuja hapa hivi, yes, we are born again. In the Bible inasemanga that hakuna haja. Sasa for example, jana stima zilikuwa zimepotea. Hakuna haja ati uwashe candle maybe uko kwa dorm and then uiweke chini ya kitanda, itakusaidia? Haiwezi kusaidia. So inabidi unawasha candle, unaekelea juu ya meza ndio imulikie nani? Watu wengine. So hivyo ndivyo sisi tumefanya. We are born again Christians. Tuko na that light and we want our light to shine. Praise God. Praise Jesus. Usitake juu ati wewe umeokoka, usitake kuokoa mtu mwingine. Usitake uende kwa Mungu peke yako, usikuwe selfish. Bwana asifiwe. That's why tumekuja to bring light kwa wenye hawajapata bado light. Na kama leo najua ndio siku ya mwisho. Because nakumbukaga tukiwa tumeenda Turkana, tuliingia kwa Manyata. Sasa wanakaa kwa Manyata. Tukauliza, mami mambo poa sana. Unajua Yesu? Akaambia muangalie kwa hiyo manyata ingine. Bwana Yesu asifiwe. So wanafikiria ati Yesu ni mtu. And then tukiwa kwa crusade tunaanza ku preach about Jesus. And then mtu anakuja anatuambia aje, mlikuja na hii basi? Na kwani huyo Yesu angetoshea hapo kwa hiyo basi mlete nimuone? Praise Jesus. Ndio nawaambia msijoke na salvation. Kuna watu hawajapata hii salvation. Bwana asifiwe. Kuna watu hawajapata salvation. Afadhali nyinyi ati tunalipa that fare kukuja kuambia that okoka. Eh? Nani ameokoka? Nani hajaokoka? Unaona mwezi inua mkono hapo. Hapo mwezi inua mkono, lakini wewe ni wewe unajijua. Sawa sawa? You know yourself better. So don't joke with salvation. At this time na this privilege yenye nimepatiwa that unaweza okoka. Just be born again. Unaweza pata si tumeenda, maybe hatutawahi rudi tena, we can challenge. Lakini madam ako ata, lakini sasa shida yenyu mnaogopanga ati sasa nikitokea kuokoka ule ataniona aje? Ati sasa nikiokoka si watu wataanza kunichekelea. Ona hiyo kuchekelewa, hiyo ndio imetuma nifike hapa.